Bana kidemokrasi. Kwa hiyo arudi kwenye game, na nimemwambia hata juzi nimeandikia message, mjomba ukimbii. Najua ameniomba vitu vingi. Alikuwa naomba angalie upepo fulani anakatwa au hakatwi. Ameangalia fulani unamkata kwa condition ipi. Imefikia hatua nyinyi mashahidi hapa juzi, si hamjui tu. Gwajima ametengeneza mpaka kesi ya mimi kunitengenezea issue. Sijui unaelewa? Na akasaidia na baadhi ya watu ambao nawajua. Nimepata mateso hapa kwa issue hiyo hiyo ambayo anaikemea yeye. Yeye ndo organizer mpaka mimi naenda kukamatwa na kamatwa na watu ambao organize yeye, alafu anaichukua ile clip iliyotolewa yeye ndio akaanza kuisambaza kwa namba yake ya simu. Sasa huyo mtu ana uhalali gani wa kukemea haya maswala kama yeye mwenyewe ndio organizer wa mimi kukamatwa na kutekwa? Sijui unaelewa ndugu zangu? Gwajima amefanyia watu wengi mabaya, mambo mengi mabaya. Simtukani kwa sababu ni enemy wangu, na nasema kwa sababu historia yake iko hivyo, hana uhalali huo. Na amerudisha ile alivyoona mmemsema, akaiposti ile, anatuona sisi hatuelewi. Ajibu na mimi anijibu, lakini kipindi hiki asikimbie. Na kama hatachukua fomu tutampelekea fomu, mimi nitamchangia fomu ili arudi tu. Game haondoki huko kokote. Na nilisema ikikatwa jimbo na hamia kwa Gwajima, game inaenda kwa Gwajima. Bila Gwajima mimi bora, yani bora sijui niache. Kwa hiyo niko na Gwajima mpaka mwisho. Kwa hiyo mzee mwenzangu bana, mimi nimekujibu kwenye engo hiyo, na mpeleke kwamba ni karata, na kuna watu wengi wa aina ya Gwajima tunaowajua wanaotaka urais, wanatengeneza manipulate kutupotosha maboya, lakini we know their behavior. Tunajua jana amekosea na juzi amekosea na juzi kile amekosea, lakini leo anakuja kwa sababu ana mzigo anakupa wewe, unasahau mambo yote. Tanzania we need to change. Tubadilike na tuache uchawa. Kwa hiyo kwa sababu umeniuliza hilo swali, mimi sitaki kujibu hilo, lakini nimelijibu katika rekodi hii. Ndio boss.
Okay, comrade, kwanza mimi nina matatu ya nguvu.
Ndio.
La kwanza, jana
Tunakubaliana tunaenda sawa, twende hivyo hivyo au vipi?
okay,
Si mnataka hivyo twende.
jana bungeni Mheshimiwa Msukuma amesema kwamba kuna under pressure jimboni, kuna under pressure kubwa jimboni.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo Gwajima anaweza akawa anazungumza kwa Watanzania ili kuonesha kwamba yeye ni beta sana, lakini pia akakumbushia na ishu ya boti ni za wavuvi, na nakumbuka mkutano nilikuwepo ni Bunju kipindi cha 2020 alikuwa akipiga kampeni akisema kwamba anatarajia kutengeneza chuo cha uvuvi na watu wote ambao wako pembezoni mwa bahari watapata elimu kwa ajili ya kuweza kuvua na atapeleka baadhi ya watu Japani.
You are right. You are right.
So mimi nataka kujua huo mkanganyiko ambao unaendelea jimboni ni ukweli upo, na vita kati yako na yeye ni ya kiwango gani? Lakini pia tuelezee na issue ya kukatiwa umeme kwenye studio yako mara nyingi mfululizo, kukwamisha uzalishaji katika studio zako.
Umeongea vyema sana. Na ndio maana nilikuwa nasema kitu kimoja, vile vipointi vya kuleta boti, nishawahi kuulizwa na chombo kimoja cha habari kwamba yale maswali ya ahadi za Gwajima ilikuwa sio ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilikuwa ni utashi wake, na nilijua kabisa huyu jamaa anafeli. Lakini siku mimi naambiwa nitulie, umri wangu bado na muda wangu bado, sikutulia kwa kutulia, niliangalia weakness wapi na nikaanza kuishi na jamii. Mimi nishaga amua nataka kuwa sauti ya umma kwa namna gani, na tayari hiyo sauti nimeshakuwa nayo. Kwa hiyo kwa muda wote Gwajima akinipima ananiona kabisa huyu mtoto anakuja. Kila kinipima anaona fanyaje? Anakuja. Alafu akiangalia, ukiacha ile ya uvuvi, ukiacha kabla Gwajima alishawahi kusema ameleta treni na vichwa viko bandarini. Sijui unaelewa ndugu zangu? Sasa sema ameshaleta vitu vimeshaingia. Kwa hiyo ukija kuangalia Gwajima kama nilivyokuambia, tayari Gwajima anajua ya kudaivu na sisi wa Tanzania. Kwa maana hiyo ukiacha hizo ahadi zake na alizoongea Msukuma, ndio maana nikasema tusimwataki Gwajima kwa ajenda ya juzi, kwa sababu ana ajenda nyingi, sijui unaelewa. Na kuna watu wanajificha kwa mapungufu ya Gwajima kuficha na yenyewe ajenda, na wanazo ajenda kama za Gwajima. Kwa mimi sasa hizi tuna katiba moja ambayo ya kumlinda Mheshimiwa Rais, katiba kabisa. Kila Mtanzania ana wajibu wa kumlinda nani? Rais aliyopo, awe ana mapungufu gani, kwa sababu huwezi kumuondoa kama akiwa ndani, labda ufanye mapinduzi. Na ukifanya mapinduzi, sisi wote tuna jukumu la kulinda mtu asifanye mapinduzi. Unampindua nani? Kuna mkoloni hapo? Enzi hizo akina Nyerere walikuwa wanapindua nchi ambazo zimetawaliwa na nani? Na wakoloni. Sasa hivi tumejitawala wenyewe, na amepita kikatiba, katiba ambayo ipo ya nchi. Kwa hiyo mimi ambacho naweza kusema tuna jukumu wote la kumlinda Mheshimiwa Samia, na isionekane ni uchawa, tunamlinda kwenye engo hiyo, ila wanaohusika sito dig, bwana kiongozi, sito digging hayo mambo mengi yaliyotokea, kwa sababu yana ajenda yake. Sio, naelewa ndugu zangu.
Na mimi niliyapeleka kwa kweli. Ukiangalia mwaka 2020, 21, 22, 21 mwezi wa 12 nipitia mambo mengi sana hapa. Na angekuwa kijana mwingine angekata tamaa. Yaani mtu ameenda kwenye shirika la taasisi ya umeme, akaenda akaruhu, akatengeneza watu taksi fulani ikaja ikanikagua mimi. Sijui unanielewa ndugu zangu? Hiyo taski iliyokuja kunikagua mimi ikatengeneza ripoti fake ya kwamba Furaha amechepusha umeme na ameibia serikali 40 million. Yaani jumba hili na jumba hili. Lakini unajua hakuna uhalifu ambao hauachi alama. There is no any criminal ambao haiachi mark. Walivyofanya vile, kwa hiyo mimi nikiwa nyumbani kwetu, nilikuwa bado niko nauguza maumivu ya mzee wetu kuondokewa na kaka yetu ameondoka Chato. Naambiwa wamerubu mpaka vijana wenzangu waliokuwa nimewatengeneza mwenyewe, nimeinvest na capital kwao, wakawapa hela waniue kabisa. Sijui unaelewa ndugu zangu. Lakini Mungu wa ajabu sana, nikawa nimepata taarifa niko wapi, ndio mkaona nikaenda kuongea Star Times na watu ambao unaona kabisa sio Mheshimiwa Rais. Na nilivyoongea kule, let me declare it, nilimlilia mama mwenyewe, na mama akaniambia serious, yes serious. Lakini kwa sababu na mimi najua haya mambo na watu wa karibu, tukapata ile taarifa feki ya umeme ambayo imetengenezwa kwa mita ile ile. Nikatumia watu wengine kwenda kuomba taarifa za ile mita, watu wengine ambao wanashumu sio watu wa nini, kwa kupitia kampuni yangu, kwa sababu hizi nyumba nimezinunua zilikuwa bado hazijabadilishwa kwenye nini, kwenye ile kampuni nyingine. Kwa hiyo wakati tunaenda, sio unaelewa bosi wangu, kwenda kuangalia kuanisha zile ripoti mbili, ile feki na original, na ilikuwa na watu wakubwa kweli ndani. Sasa mimi kilichonisaidia nilikuwa calm, sikutaka kuwa na haraka. Nikakuta ilivyotengenezwa ilikuwa inaenda kunihukumu nifungwe kabisa hata maisha. Yaani kwamba ni kama nakamatwa imehujumu, maana yake sina hata dhamana, sina dhamana. Lakini nilivyoileta zile kulinganisha taarifa fake na hii, wale watu mpaka leo wapo. Sijui umeelewa ndugu zangu. Lakini mimi nashukuru kwa sababu ilikuwa clear kwa namna hiyo. Na nikwambia ukisubutu maana yake unaniataki personal. Kwa hiyo vyombo, na nilipeleka taarifa sehemu zote. Watu wa vyombo tunavyowaambia taarifa kama hizi wasifanye nini kazi. Lakini ukija kuangalia, mimi ndugu zangu nimepewa license ya TV toka mwaka 2022 na ina stay miaka mingapi? Mitatu, mpaka leo haijaifanya kazi. Na kuna watu wengine wanakuja nyuma wanafanya kazi. Na ndio hiyo nikakwambia bwana, ndugu yangu ulioniuliza, redio yangu ikasimamishwa. Sio umeelewa kwa sababu ni Mheshimiwa Rais amefanya mambo? No. Kwa kuna mambo yako kweli, lakini Gwajima hana uhalali wa kuyasema hayo nini? Hayo mambo. Na mimi nilitoa taarifa kwa kujua mimi ni kiongozi, najua taratibu, nilipeleka na imefanywa kazi mambo mengine na imeokoa watu wengine. Kwa maana yake ndugu yangu, nilivyosema Gwajima karakta yake, na anisikie, kama hatonielewa na mimi aniite, nitamuelewesha. Na kama hatonielewa nitatamani mimi tumuulize, yani waandishi wa habari anahitaji maswali. Akae hapa, tukae hapa tumuulize. Tutamuuliza kwa reference. Uncle G, kuna 1 2 3. Nimekuta kuna mambo mengi mengine ya siri ambayo tumeyakuta. Jamaa ana manipulate mpaka rais wetu kwa sababu Mungu amemchukua. Mambo mengi. Mimi ndugu zangu, mimi kizazi changu ni kizazi naelewa anachokifanya. Na sitegemei mtu, nategemea jamii yangu. Sijui unaelewa ndugu zangu? Kwa hiyo waandishi wa habari, tudigi, turudi sasa nyuma, tukemee haya yanaendelea ya kuwanyima watu haki zao, lakini pia tusione huyu Gwajima kwamba amecheza karata dume, asinikimbie. Narudia tena, arudi kwenye game, na mimi sitomkumbusha ahadi zake kwa sababu ahadi zake na sitozisema ahadi. Na mimi mwenyewe ni mwananchi wa Kawe, nilimwambia uncle na passport na siendi Marekani mpaka wewe unipeleke. Lakini sikuishia hapo tu, nimemwambia mambo mengi sana. Wavuvi, kuna watu wanafariki kule kwa sababu ya bahari mbovu, vyombo vyao hajaleta mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi niseme tu mambo haya kwa sababu ukiangalia Gwajima hajaingia bungeni, ana zaidi ya mwezi hii bunge la kamati ya bajeti hajaingia. Kwa alikuwa anaangalia game gani na mengine ambayo tuliongea naye mimi na yeye, kwa sababu hajaweka wazi, siwezi kuongea. Ameni advise, ameniomba sana. Kaambia nani ashawahi kuomba? Unaomba mtu wakati wa siasa, kila wakati una azama zako. Yaani wakati nao lika uniombe mimi nikuachie wewe. Njoo kwenye game, hakuna kupewa bure saizi. Mama Samia, mama yangu kipenzi.
Huyu mtu tusimdiscuss kwenye chama. Huyu mtu ni mjumbe halali wa mkutano mkuu, anajua anachokifanya, anajua anavyo manipulate watu, anajua kila kitu anachokifanya. Tusiingie, tusisahau kwamba ndio kosa lake, na sio kosa, ndio tabia yake. Au unakosa ndugu zangu? Unamhitaji mtu sio ameshakojolea umeme, acha upate madhara yake. Asiashumu eti kwamba yeye hajui madhara ya umeme unaokojolea tu. Ameshakojolea umeme, aje tumuonyeshe sisi wataalamu kwamba ukikojolea umeme hiki unachokipata ni nini. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nishasema sina neno baya au neno zuri, lakini nataka tu kumsema anko asinikimbie. Yaani naogopa kweli anko akitoka. Yaani nani sasa ambaye nitapigana naye? Nani? Kwa sababu wale wenzangu ambao tulikuwa na bato nao, mimi namba 1, namba 2 wangu ameshakuwa mbunge tayari, namba 3 ni yeye, namba 4 ameshajua upepo mbaya, namba 5 ameshaona hali ngumu. Mimi namtaka mjomba. Na mimi nasema kauli ile ile ya mzee, nileteni nani? Gwajima. Nitaomba, nitalia. Mimi nimefunga novena ya siku 3, namuomba Gwajima asifanyiwe chochote. Kwa hiyo Msukuma alichokisema anajua kinachoendelea. Si mwananchi wangu anakaa pale kona, anajua.
Amesema anakaa Mikocheni.
Yaani mimi mmeniona wote, waandishi wa habari, simuona mambo anayofanya kwa jamii yangu.
Ndio.
Yaani mimi nimemfundisha ubunge ndio uko hivi. Sio nielewa ndugu zangu? Ubunge uko hivi. Hakuna shule zote ambazo sijazifikia kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Najenga ukuta, ananiataki, anasema anamuingilia kwenye kampeni mpaka nimeandikiwa barua ya onyo. Yaani unaandikiwa barua ya onyo kupelekea kuwasaidia wananchi kurekebisha mtaro. Alafu mbunge yeye anakwambia haiwezekani hiyo. Mimi siwezi kutolewa mapepo ya namna hiyo. Hapana. Mimi mapepo yangu namtaka mjomba arudi kwenye nini? Kwenye game. Nafikiri nimejibu mambo yote.
Kuna swali.